Waandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ajili ya kutembelea wananchi ambao ni wahangwa wa eneo hili ambao wamebomolewa kuanzia njia panda ya shule na kuendelea hii barabara ya kuelekea Kibwegere. Ndugu zangu waandishi wa habari, kimsingi hawa wananchi waliopo ni wachache, lakini niseme tu kwamba kama ambavyo mmesikia malalamiko yao na kama mlivyosikia kwa mwanasheria mmojawapo anayesimamia kesi hii, ambapo kimsingi kesi hii iko Mahakama Kuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ninaitwa Ernest Mgawe. Nimekuwa diwani wa kata ya Kibamba mwaka 2015 mpaka 2020. Lakini isitoshe, ili eneo ambalo serikali imewanyang'anya wananchi na kuwabomolea nyumba zao, eneo hili ni kata ya Kibamba, na ikumbukwe kwamba kata ya Kibamba ni miongoni mwa kata ambayo ipo katika jimbo la Kibamba, na kabla haijawa jimbo la Kibamba, kipindi cha nyuma ilikuwa jimbo la Ubungo, na jimbo la Ubungo kimsingi ilikuwa liko chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ili jimbo lilikuwa likiongozwa na Mheshimiwa John John Mnyika. Kwa hiyo wananchi hawa waliobomolewa wana haki za msingi kwenda kufungua kesi Mahakama Kuu, na ifahamike kwamba wananchi hawa pamoja na mimi, sisi hatukatai maendeleo, sisi hatupingi maendeleo, tunaunga juhudi za maendeleo na serikali hii ambayo inaendelea kufanya. Lakini katika tukio hili ambalo limefanyika, kimsingi serikali haijatenda haki, kwa sababu ninachojua mimi, kwa sababu nilikuwa ni kiongozi wa eneo hili, na hata nilipowasiliana na Mheshimiwa John John Mnyika aliyekuwa mbunge wa eneo hili, eneo hili TANROADS kwa mara ya kwanza kabisa walifika maeneo haya mwaka 2007, na walipofika mwaka 2007, kipindi hicho barabara hii ilikuwa ni kama kiuchochoro tu. Mwaka 2007 barabara hii TANROADS walikuja kuweka mawe, na kulikuwa na nyumba chache ambazo ni za wananchi hawa ambao leo hii wamefungua kesi Mahakama Kuu kwa ajili ya kudai fidia. Kwa hiyo ifahamike kwamba wananchi si kwamba wanapinga maendeleo, bali wanahitaji kupata haki zao za msingi, waweze kulipwa fidia, ndiyo jambo la msingi. Lakini kwa masikitiko zaidi, mimi niendelee kuilaumu serikali ya CCM kwa sababu siku zote na mara nyingi imekuwa haitendi haki kwa wananchi kwa ujumla wa Tanzania. Na mfano mzuri tuliona barabara ya Morogoro Road ambapo jinsi wananchi walibomolewa na mpaka leo hawajalipwa fidia. Isitoshe, wamekuja kuingia barabara za pembezoni, sasa wanaanza kubomolea wananchi kwa kufosi. Na ndugu zangu waandishi wa habari, jambo la kusikitisha hapa kuna stop order ambayo ilitoka tarehe 30 ya mwezi wa 8 kwamba kusifanyike shughuli yoyote ya kimaendeleo kwenye barabara hii, lakini serikali na wakala wao TANROADS wamekaidi amri ya Mahakama Kuu. Mwisho wa siku wanaamua kuendelea na shughuli za ujenzi, kwa maana kama ambavyo nafikiri mtapita waandishi wa habari na mtaendelea kuona. Sasa hili jambo ni jambo ambalo ni baya sana. Bado serikali ya CCM imeendelea kutotenda haki na kuendelea kuwaonea Watanzania, kuendelea kuwaonea wananchi, jambo ambalo si jambo jema katika maisha hapa duniani. Ndugu zangu waandishi wa habari, naamini mtapita katika maeneo mbalimbali. Na mbaya zaidi, pamoja na kufosi kubomoa, inasemekana sasa hizi wameanza kubeba vifusi na wameanza kuviuza. Inasemekana kwamba wanachukua vifusi vya makazi ya wananchi yale yale ambao walibomoa, wanaenda kuuza. Sasa ni jambo la fedhea sana, ni jambo la masikitiko sana, ambao ni jambo ambalo ni baya zaidi. Lakini naomba niwakumbushe ndugu zangu, viongozi ambao Mwenyezi Mungu amewapa dhamana ya kuongoza taifa hili, wajue maisha yetu ni hapa duniani. Ukifanya ubaya, malipo ni hapa hapa duniani. Wako viongozi waliopita walikuwa na kiburi, walikuwa na mambo ya ajabu, lakini Mungu aliamua kuwachukua. Tunachoamini kwamba hawa wananchi waliopo nyuma yangu wanapaswa kupata haki zao za msingi.
Na kama wataendelea na uonevu huu, basi tuelewe kwamba malipo ni hapa duniani. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa malipo, na huwa hapendi haki ya mwanadamu ambaye amemuumba aweze kunyang'anywa haki yake. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, Mheshimiwa Mama Samia, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, ifahamike kwamba hawa wananchi wapo katika maeneo ambayo ni sahihi tokea miaka hiyo. Sisi tunachohitaji ni waweze kupata fidia ili kazi ya ujenzi iweze kuendelea. Ndugu zangu waandishi wa habari, niweze kuwashukuru sana.